Unaona kwamba sera ama mwelekeo wa mkubwa wako haukupendezi, basi ni jukumu lako kusema kwamba basi wacha nijiondoe ili nafasi ipatikane kwa mwingine na waendelee.
Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Naam, watazamaji, baada ya Raila Amolo Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa broad-based government, ni jambo ambalo alikumfurahisha Waziri Musalia Mudavadi, kwa sababu hapo awali Waziri Musalia Mudavadi alikuwa amekivunja kile chama chake cha kisiasa cha ANC na kujiunga na UDA. Na baada ya Raila Amolo Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, sasa yeye anaonekana ni kama hana maana tena. Sasa hivi William Samoei Ruto anachojali ni huyu Raila Amolo Odinga, na anasikiza upande wa Raila Amolo Odinga kuliko vile ambavyo anamsikiza Waziri Musalia Mudavadi. Licha na kuwa Musalia Mudavadi alikivunja chama chake cha kisiasa na kuingia ndani ya UDA rasmi, lakini sasa hivi kuna tofauti kubwa ambazo zinaendelea kushuhudiwa pale State House kati ya William Samoei Ruto na Musalia Mudavadi, na tayari dalili zimeanza kuonekana. Hivi karibuni huenda Musalia Mudavadi akaresign na akajiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu amekuja kugundua ya kwamba yeye ndio anatumiwa vibaya, yeye anaonekana ni kama hana maana. Baada ya kuvunja chama chake cha kisiasa, alidhani ya kwamba sasa atapewa mamlaka zaidi ama atakuwa mtu wa maana sana ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini ghafla Raila alipoingia sasa yeye ni kama hana maana tena. Sasa hivi William Samoei Ruto anamshikilia Raila Amolo Odinga kuliko kiongozi mwingine yoyote pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ya Musalia Mudavadi kuona vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa hivi, ndio unaona hata hajakuwa akijitokeza hadharani kuonekana karibu na William Samoei Ruto, hataki kuonekana karibu na Raila Amolo Odinga, na hata anazungumzia kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto anasema SHA inafanya kazi, lakini waziri wake mkubwa huyu Musalia Mudavadi anaipinga, anasema ya kwamba haina haja adanganye wananchi ya kwamba SHA inafanya kazi ili hali haifanyi kazi. Watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata kutoka kwenye ikulu ya rais ni kwamba sasa hivi Musalia Mudavadi amepewa onyo kwa njama ambayo anaipanga kumsaliti William Samoei Ruto na kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kumekuwa na fununu ya kwamba anapanga kuresign baada ya kuona ya kwamba yeye hapewi kipaumbele kama vile ambavyo alikuwa anapewa hapo awali kabla ya Raila Amolo Odinga kujiunga na best government. A powerful cabinet secretary reportedly received a call from a powerful office warning him that his plans to bolt out of the government are well known. So shaken was the man that had to issue clarification about his commitment to the government. Talk of Town has learned that the man is reportedly unhappy with the current broad-based government arrangements, which he argues has pushed him to the periphery of power. The CS confided in his colleague that President gives him the attention he used to get before the opposition joined the government. He is now under close state radar on his next move. Kwa hivyo watazamaji wangu, mnaona tayari mambo yameanza kuchemka pale State House. Haya yote ni William Samoei Ruto ndio ameyaleta, kwa sababu alimconvince Musalia Mudavadi avunje chama chake cha kisiasa cha ANC na kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Ni jambo ambalo Musalia Mudavadi analijutia sasa hivi, kwa sababu anaona yeye hata baada ya kuvunja chama chake na kuingia ndani ya UDA ndio huyo hata hana mamlaka yoyote, bado tu ni kama kiongozi wa kawaida. So inakuwa ni jambo ambalo alikumfurahisha, na kibaya zaidi unaona sasa hivi Raila Amolo Odinga ameingia ndani ya serikali, yeye ndio anaonekana kutawala kila mahali. Viongozi wengine sasa hivi hawana maana. William Samoei Ruto akisikia ni Raila Amolo Odinga, hapo ndio anapeana kipaumbele. Na kwa hivyo ifikapo mwaka wa 2027, watazamaji wangu, hatujui hali itakuwa vipi, sababu Musalia Mudavadi anaonekana huenda akajitenga tena na serikali ya Kenya Kwanza na kutengeneza chama kingine cha kisiasa ambacho kitaingia kwenye uchaguzi wa urais pale mwaka wa 2027. Watazamaji, hebu sikizeni huu ujumbe kutoka kwa Musalia Mudavadi mwenyewe akizungumza kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza.
Our people katika mambo ya hospitali, SHA is still not yet perfect. The social health arrangement is not perfect. Haijakuwa sambamba kabisa. Bado kuna matatizo. Mimi kama mmoja ambaye yuko kwa serikali, sitaki kuficha niseme everything is all right. I would be lying. Na watu wa Malava walinifunza hapa kwa soko, hata kama ni mbaya tuambie tu, lakini usitudanganye. Kwa hivyo kuna shida, matatizo hapa na pale kwa health sector. Who can you trust with the leadership of this country? Examine us. How many of us respect the rule of law? How many of us will make sure that if Munga has won his election, we shall respect the will of the people? We must ask ourselves, who can you trust that given a position of authority, that individual, he or she, will not in any way misuse the office to visit hell and trouble on other Kenyans because they believe there's a grudge to settle? These are the questions that Kenyans want answered. And they cannot be answered if everybody is not being given space to communicate and articulate their ideas. So I stand here, and the first message is that let us not vote in fear, whether it is for or against. Let us develop a culture where we shall not vote in fear. If we respect constitutionalism, if we respect the rule of law, then nobody has anything to fear. And I want to guarantee to you that the leadership you are seeing in this room does not elicit fear on anybody. And we are not here to sell fear. We must ask ourselves, what are the real challenges facing us? What are the real challenges facing us? My colleagues have spoken to some of them. But basically, right now, as we move forward, the economy is going to be a big challenge. And I've been speaking to this severally. Do we have a huge public debt? If there's anybody here who does not believe that we have a big public debt, then I don't know where you're living. We have it. So let's work together, put good leadership, and find a solution to that public debt. If we do not, it will consume us. That is why taxes are there.
Na watazamaji, kama vile ambavyo Waswahili wasemavyo, dalili ya mvua ni mawingu, na tayari tumeanza kuona dalili ya kwamba huyu Musalia Mudavadi hatotoboa mpaka kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 akiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, endapo hatoanza kupewa kipaumbele kama vile ambavyo alikuwa anapewa hapo mbele kabla ya Raila Amolo Odinga kuingia ndani ya serikali kupitia kwa the broad based government. Lakini ni nani ambaye atamsikiza huyu Musalia Mudavadi? Kwa sababu William Samoei Ruto sasa hivi hataki kusikia jambo lolote kutoka kwa kiongozi mwingine isipokuwa tu Raila Amolo Odinga. Na hata huenda kwenye uchaguzi wa 2027 William Samoei Ruto akaamua kusimama kiti cha urais akiwa ndani ya chama cha ODM. Huenda akakivunja kile chama chake cha UDA na akaamua kuingia Na ODM. Lakini hayo yote ni mambo yajayo kabla ya mwaka wa 2027. Lakini kwa sasa hivi, watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo inashuhudiwa pale State House, na sasa hivi Musalia Mudavadi anaangaliwa sana, ni jambo lipi ambalo atalifanya, next moves ambazo atazifanya kabla ya mwaka wa 2027 baada ya kutofurahishwa na Raila Amolo Odinga kuingia ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.